Hapana, hatupati, isipokuwa masuala ya pembejeo tunapata kipindi cha mahindi. Kwa hiyo kipindi chenyewe anajitegemea mkulima kama mkulima mwenyewe. Kwa hiyo masuala ya madawa, mbolea, samadi ni mwenyewe juu yako jinsi utavyofanya upate ili ufanikishe zoezi la kilimo.
Kwa kweli pembejeo zinatusumbua sana, kwa sababu yani vitu ghali sana wa pembejeo. Sasa tukifikiria mapato na gharama zile tunazozipata na mapato zinakuwa zina tofauti sana. Yani gharama za kulima zinakuwa kubwa, mapato yanakuwa ni madogo mno, kwa sababu pembejeo yani zinatubana, tunabanwa vibaya sana. Kilo moja ya mbegu ya dawa yani ya pembejeo ya nyanya kwa mara nyingi wanaweza wenyewe wanauza 15,000 kilo moja. Na mbolea wanatuuzia shilingi 1,700 kwa kila kopo moja la mbolea.
Sasa tuko kwenye uchakuchaji wa mbegu. Sasa wenzetu wanatuletea mbegu hapa, maana imekuwa tatizo kwamba wanaweza kuletea kopo nje nani nini, kwamba nembo inakuwa Onyx, lakini ndani ukuti ile mbegu Onyx, kwamba kuna uchakuchaji tayari ushafanya, kwamba unakuta mbegu design kama hizi hapa. Kwa mfano naonyesha, umeona? Yaani hii inapokuwa nene, hii ndo alama ya Onyx yenyewe. Sawa, sasa ndani nzima mara kukuti hii. Unakuta hizi balbu hizi. Sasa hizi zina asili ya ulaini shambani. Kwa hiyo inawezekana mtu akapanda eka zake mbili au tatu, wakati ukashanunua nani kopo, kujua ndani inatoka Onyx, sasa baadaye zinatoka hizi. Kwa hiyo kwa mnunuzi anakuja hapa hizi hawazihitaji, kwa hiyo zinauzia shambani. Hizi hapa hizi.
Tatu wa kupandia, tumepewa mbegu, tumepewa mbolea ya kupandia na ya kukuzia. Tumechangia 100,500.
Sasa kwa upande wa kilimo hasa hasa tuna shida kubwa kuhusu pembejeo, hasa hususan mbolea. Maana kilimo chetu huu cha huku bila mbolea ufiki popote. Yaani bila mbolea ufiki popote kilimo chetu cha huku. Sasa mbolea iko juu, hata hii ya ruzuku tunaopewa hii ya ruzuku unapata sawa, unapata mfuko mmoja mkulima. Lakini sasa shamba kila eka moja wanatakiwa waweke mifuko miwili. Sasa inakuwa bado haikutoshelezi chochote. Vocha kwanza inachelewa. Wanachelewa kutoa vocha. Mfano kwa upande wa mbegu, unakuta mpaka umeshapanda mbegu zako hizi unazohifadhi wewe mwenyewe. Lakini kwa sababu ile vocha inakuja na mbegu inakulazimu wewe ufanye nini? Uchukue. Wakati wewe ushafanya nini? Ushapanda.
Kwanza upatikanaji wa hizi pembejeo zenye hizi vocha kidogo zinakuwa hazina muda maalum kwa kawaida, maana sehemu zetu hizi kuna watu wanalima mabondeni na kuna watu wengine wanalima kilimo cha masika kwenye vuli na masika. Kwa hiyo pale kwenye vuli wakulima wanakosa kupata mbegu bora zinazotolewa kwa njia ya ruzuku kupitia vocha. Hii ni changamoto na tulishalizungumza ngazi za wilaya na wenyewe kweli walikiri, kama nilivyotanguliza mwanzo kusema hata mwaka huu vocha halisi zilichelewa kufika mpaka baadaye wakatuletea vocha za mpito.
Changamoto kubwa ambayo tumeipata kutoka kwa wakulima wetu ni bei kubwa ya pembejeo hizo, kwamba wakulima wanashindwa kumudu kutoa gharama ambazo wanapaswa kuzitoa baada ya kuwa serikali imeweka ruzuku pale. Changamoto ya pili ni pembejeo kupatikana kwa wakati au kutopatikana kwa wakati, kwamba mara nyingi pembejeo zinakuja wakati wakulima au msimu wa kulima unakuwa umeshapita. Sasa hilo nalo ni tatizo. Tatizo lingine ni uwezo mdogo wa wakala wetu, kwamba mawakala kwanza usambazaji huo wa pembejeo unafanywa kwa kutumia mawakala. Sasa hawa mawakala wengi wanaopatikana wanakuwa hawana uwezo, na sisi kama wilaya tunachosisitiza ni kwamba wakala awe na duka la pembejeo kwenye maeneo ambayo anasambaza, hasa kule vijijini, Ili zile pembejeo ziweze kuwepo pale dukani kwa wakati wote, na hiyo ingeweza ikasaidia wakulima wetu kuzipata hata kama serikali ingekuwa haijatamka hilo.